Historia yako na ya yule inataka kufanana. Historia yako na ya yule dada inataka kufanana kwa sababu una moyo wa kumpenda Mungu.
Amen. Amen.
Unampenda Mungu kweli kweli, lakini kuna vitu vingi vimekuwa vikikusonga na kukufunga na kukuzuilia na kukatishwa tamaa kwingi. Hebu nipe hicho kidole chako cha pete. Nikikuuliza swali utanijibu? Hebu nipe hizo pete ulizoshika, ulizovua. Ukivaa hivi mtu anakuonaje?
Nimeolewa.
Si ndio?
Ndio.
Lakini moyo wako una maumivu kiasi cha kutokuwa na furaha ya hiki. Yaani kuna vitu ambavyo ulitegemea havionekani. Kwa sababu ninachokiona kwenye moyo wako kuna lugha inayozungumza ya kujiona kuwa mpweke.
Ndio. Ndio.
Kiwa. Nataka niombee kwa sababu sioni ndoa.
Ndio.
I don't see marriage.
Yes, man of God. Is a true man of God.
Unanielewa ninachoongea?
Yes.
Umesema umeolewa ndio, lakini mimi I don't see.
Mimi mume wangu alifariki.
Kwa hiyo moyo kuwa na upweke, kuwa peke yako ni sahihi. Mimi sioni ndoa. Huyu uliye naye ni nani? Ni mama.
Hapana, mimi nimekuja mwenyewe. Niliona mtandaoni Facebook.
Uliona mtandaoni? Wow.
Kwa nimesafiri, nimepanda basi Morogoro.
Kutoka wapi? Morogoro. Kwa hiyo purposely kuja hapa.
Papa si nikuja hapa kanisani.
Unamhitaji Mungu akupe mtu sahihi, na haya ni maombi yako kabisa kila siku mbele za Mungu. Una vitu viwili vinakusumbua. Jambo la kwanza ni swala la mahusiano, hakuna amani kwenye eneo la moyo wako. Unahitaji kupata mtu, maana watu wanakuja lakini hawaeleweki, ni wauni tu. Niseme neno hilo, ni wauni. Waswahili wanaokuja kupoteza muda, watu kupiga piga story. Wewe unaelewa tafsiri ya hayo maneno unayozungumza, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Lakini unamhitaji mtu ambaye yuko committed. Hebu tuziweke kapuni, ila nataka niziombee ili Mungu akupe amani, upate mtu wa kukufanya uone intimacy.
Amen. Amen. Amen.
Sawa.
Amen.
Jambo la pili, kuna kitu cha kiutumishi ndani yako, lakini hakina malezi na hakina mahali pa kutulia.
Amen.
Umekuwa mtu wa kusumbuliwa huku kule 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 kule.
Yes.
Vitu vingi vya kimungu vinaonekana, lakini there is nothing happening.
Yes. True man of God. True prophet.
Sawa?
Yes.
Na hili limekuwa likikusumbua sana kiasi cha kushindwa kuelewa sasa unasimamia wapi.
Yes.
Umekutana na watumishi wengi, lakini mwisho umekutana nao watu wanaitwaje wale makanjanja.
Horikandereboshika rashakata horeshikiti roka rika rika orikaraba ori.
Makanjanja. Amen. Ni makanjanja. Anahitaji tu mtu wa kumsaidia, kumlea, kumjenga, kumsaidia. Mungu akupe mtu sahihi sasa, akupe baba sahihi wa kiroho atakaye kulea na kukujenga kwenye misingi mizuri ya kimungu, kwa sababu kuna huduma ndani yako kubwa tu, huduma kubwa sana. Ukikaa vizuri kwa Mungu, Mungu atakutumia sana. Baba, naachilia neema ya kufanywa wepesi na kuwa connected na watu sahihi na kuaminiwa. Leo umepewa neema ya kuaminiwa, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa hata hawakuelewi au hawakuamini. Sasa wataanza kukuamini na kumuona mtu wa Mungu anapita mbele yao, na watahitaji msaada wa kimungu kutoka kwako.
Oh, hallelujah. Asante Yesu.
Jambo la tatu, hili ni nyongeza tu. Mungu anakufungulia kwenye eneo la financial, upate uwepesi, upate kampenyo sasa, ili angalau na wewe uishi vizuri na uwe na uwezo wa kufanya mambo yako kama watu wengine.
Amina. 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 Amen.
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 Pokea. Pokea your double portion.